Bwana Mchome, mambo vipi?
Bana, da, hii ni zaidi ya poa.
Kwa nini?
Hii ni zaidi ya poa kwa kweli. Mimi nimeshukuru Mungu kwa kilichotokea leo, kwa sababu kama ingetokea hii mechi Yanga angepoteza, huenda ingewatoa mchezoni hadi kwenye ligi.
Ndio.
Kwa hiyo mimi kama mzawa, mimi kama Mtanzania, mimi kama Mchome nimefurahi vibaya mno leo Yanga kushinda kabisa, kwa sababu unajua Yanga imebeba mioyo ya mashabiki wengi sana.
Kweli Mchome?
Kama Yanga leo ingepotezwa, huenda hapa tungepishana na watu wanalia. Kwa hiyo unaona kila mmoja akatoka anafurahi ni kiasi gani da Young Africans ilivyobeba mioyo ya watu wengi. Kwa hiyo nimefurahi kuona Watanzania wenzangu wana furaha. Nimefurahi sana.
Sana mno.
Haijifichi.
Wao wanakuambia ile gusa achia tendo ndio imeanza kulipa.
Ili gusa achia twende kwao inafokea kila mtu. Inafokea kila timu inayokutana na Yanga. Inafokea Afrika kwa ujumla. Hii gusa achia mwanangu itatumaliza nguvu za kiume ubaya ubwela.
Hapa maana hata na nyie Simba
Unaogopa? We, huwezi kukutana na Yanga huyu kaja eti kifua mbele, mi mwamba si ubaya ubwela. We, lazima ufyate mkia.
Kwa maana mkikutana raundi ya pili wanaweza wakapigia gusa achia twende.
Lazima wa apply yaka kaka formula kao nani kagumu vibaya mno. Hii gusa achia, sikiliza, hii gusa achia kwa Kiingereza inaitwa gegen pressing.
Tunaziona zile tano zikijirudia.
Wanakukabia kule kwako, yani hawakuruhusu ucheze mpira kwenye zoni yao Yanga sasa hivi. Na uwezi uka-apply hiyo formula kama huna wachezaji vijana, kama huna wachezaji wenye nguvu, kama huna wachezaji wenye akili. Unajua kuna moment Job alikuwa anapanda juu kwenda kukaba. Sasa nyuma anabaki nani? Lazima uwe na akili, unaenda unashuka, unaenda unashuka. Kwa hiyo niwapongeze wananchi, gusa achia kwenda kwao imezidi kuwa bora na imeleta matokeo mazuri kwa kweli. Na naamini kwa hichi kinachoendelea this time, Da Young Africans, niongee kwa polepole, itakuwa ndo timu ya kwanza kuleta kombe la Afrika Tanzania.
Ah, kweli
Ya kweli nimeongea taratibu, wamesikia.
Ongea kwa sauti.
Yaani kama kuna timu ukanda wa Afrika Mashariki kwa sasa yenye uwezo wa kuleta kombe la Afrika ni Yanga peke yake. Brother, na kila sababu ya kuambia hili, mpira ushatoka kwenye maandishi, ushatoka Instagram, mpira umehamia kwenye pichi.
Oi, oi, oi.
Kwa sababu gani? Unaona Yanga leo katanguliwa, lakini kwanza wana mashabiki wenye akili, wameinuka wanawapongeza wachezaji. Ile pale imewatia moyo wachezaji kuendelea kupambana, umeelewa? Lakini kuna timu ikifungwa, mashabiki tunakaa nywi, tunaanza kulaumiana, kupigana sisi kwa sisi.
Kwa maana nyewe mashabiki wenu hawana akili.
Sio wavumilivu. Najiuliza hata hiyo tuzo ya mashabiki bora wameipataje? Tuzo ya mashabiki bora ilibidi ije kwa hao watu, ni wavumilivu na wanajua mpira.
Kwa sababu kwanza wametufunga, alafu katika kutufunga sisi tukainuka tukashangilia bwana.
Unaona.
Namna hiyo.
Kwa hiyo
Hakuna yani timu ambayo inaweza kufanya hivyo. Yaani ufungwe alafu shangilie. Ah we.
Kwa hiyo niwapongeze wananchi, wamekuwa na wanafanya vizuri. All in all, ningetumia fursa hii kuambia bodi ya ligi kabla gusa achia haijakomaa vizuri, watukutanishe nao mapema
ili mpate zile tano, zisiongezeke
kama ni tano tatu zidi hapo, kwa sababu hii gusa achia inaenda kutufokea. Unaangalia wamefunga tatu, kuna chuma zimekula nguzo, kuna chuma kipa amesevu, kuna chuma wamejigonga gonga mavua hadi kule mbele, kuna zaidi ya goli 8 hapo. Nani TP Mazembe. Sasa ingekuwa ubaya ubwela ingekuwaje?
10, ingekuwa mara mbili.
Dhahama, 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 dhahama kubwa. Alafu hawa kitu kingine ni waibie siri. Yanga anafanya usajili kimya kimya. Kuna mechi mtaona surprise wachezaji watano, mtashangaa wamesajiliwa lini. Hawa watu wako serious na ubingwa wa Afrika. Unaona walivyogundua tatizo ni Gamondi, walichokifanya wakafyeka. Haya, ondokeni, ondoa na benchi lako, tunaleta watu wa kazi. Unamwona Sidi Ramovic, cha kwanza pombe marufuku, out marufuku, mnaenda holiday kwa mipango. Unaona timu imerudi. Aziz Ki akikulalia sasa hivi unaanguka. Mechi iliyopita Aziz Ki alikuwa anapewa nani ile chavu lile na Adama Coulibaly anaanguka naomba refa. Watu wakamwambia tulia, tunakuletea kocha wa viungo mpanda milima. Unamwona Aziz Ki alivyokuwa fit. Timu inakimbia dakika ya kwanza hadi ya 90 haipoi. Kwa wale ni watu wa mpira, wamekaa chini wakagundua tatizo, wamelisolve.
Wameanza kuwatisha mapema.
Wanatufokea vibaya mno, hii timu inatisha. I swear to God, Yanga hii kwa kweli mashabiki wao ndio mashabiki wenye raha duniani.
Nyie Simba hamna furaha.
Kabisa. Huwezi kufurahi mtu anakuja hivi wakati una mechi naye. Ukiangalia leo biashara ya maji imekuwa ndogo kabisa. Kwa sababu gani? Mashabiki hawana pressure. Wametulia, wauza maji wanalalamika, watu hawajapoza injini, muda wote watu wanashangilia. Kwa sababu gani? Wana uhakika timu wanayo. Wazani TP Mazembe angetangulia timu yangu hapa sasa, kwa mengine hapa tunazungumza.
MZIZE umemuonaje leo?
Clement MZIZE ni bora Tangu misimu miwili iliyopita, na mimi kama Mtanzania najivunia kipaji kutoka Tanzania. Unajua Tanzania tumekuwa nyuma sana kusapoti wachezaji wa kwetu, lakini Clement Mzize angekuwa haongei Kiswahili, Clement Mzize angekuwa anaongea Kiingereza, wallahi angekuwa anaimbwa Afrika nzima au Kifaransa, akisema anambia bonjour. Lakini kwa kuwa ni mtoto anaongea Kiswahili, watu mchukulia poa, maana yule ni mchezaji mkubwa vibaya mno. Kama taifa inabidi tujivunie kuwa naye na ni bahati. Na nitumie fursa hii kuwaomba uongozi wa Yanga wasimuuze, hata akitaka bilioni 5 wampe. Mchezaji mkubwa. Unaangalia goli lake la leo limerudisha timu yao kwenye morali ya kuendelea na mchezo, kwa sababu bila Clement Mzize kuchukua yale maamuzi, yaani maamuzi ya utu uzima, kupigwa nje ya box afu kuna golikipa kama yule golini mrefu, wa so poa, amekunjuka. Golikipa akaona akaikwepa, alizuga tu pale.
Huwa nyoka ile.
Pengine cha ambacho amekionyesha Mzize ndio tafsiri kwa Wydad mpaka leo anamtaka.
Wydad kwanza, Mzize kiwango chake sio kucheza timu ndogo kama Wydad.
Timu ndogo tena mchezo.
Wydad timu ndogo sana. Haipo hata klabu bingwa wala shirikisho. So level ya Mzize. Mzize ni kucheza klabu kubwa kama Young Africans, Barcelona, Madrid, Manchester City. Yaani magoli ya mbali ndio level zake. Jamani, ni mchezaji wetu tujivunie. Yaani Mzize sio level ya kucheza Wydad. Wydad ni timu ndogo. Walivyogoma kumuuza sio kwamba walimbania. Wydad ni timu ndogo. Hawana level ya kumsajili Mzize. Kwa Mzize sasa alikuwa anashiriki mashindano gani? Msikalili Wydad. Mazembe sikapigwa huyu leo. Si ashachukua kombe la Afrika mara 5. Kwa hiyo inawezekana timu kubwa imeshuka. Clement Mzize level yake ni kumtafuta Bayer Leverkusen, mnamtumia picha zake na video. Mnamuona huyu Bayern Munich, mnamuona huyu Harry Kane haingii kwa huyu mwamba. Ndio level zile Clement Mzize. Tuamini vipaji vyetu, mchezaji mkubwa yule.
Pengine mchome gusa achia umeiona?
Yanga gusa achia mwanangu, ile ni slogan ambayo imekuja kupandisha morali ya wachezaji, ni slogan ambayo imekuja kurudisha Yanga iliyopotea. Kweli nimesikia faraja sana. Yanga daima mbele,
Nyuma mwiko wewe.